Wanawake nchini Kenya umeimarika kwa kiwango kikubwa huku pengo la ushirikishwaji wa kifedha kati ya wanaume na wanawake likipungua kutoka asilimia 12.7 mwaka wa 2006 hadi asilimia 1.6 pekee mwaka wa 2024. Kauli hii ilitolewa wakati wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake lililofanyika jijini Nairobi, likiandaliwa na Latifa Consultancy chini ya uongozi wa Daktari Amina Bajabir kwa ushirikiano na Mamlaka ya Soko la Mitaji. Jukwaa hilo lilijikita katika kuangazia uwekezaji wa maadili au kiadili wa fedha kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu. Katika tukio hilo, mkurugenzi mtendaji wa Taqwa Sacco Dunia Jarso aliwahimiza wanawake kuchangamkia mipango mbalimbali ya kifedha iliyoundwa mahususi kwa mahitaji yao.
One.
That women, these things will not find you when you are sleeping, when you are seated comfortable in your houses. You must come out strongly as a woman and defend your God-given abilities and capabilities.
Lack of legal title is a challenge, even though the law has tried to address that in the case of matrimonial homes, but documentation is a problem. So this lack of documentation is one of our biggest challenges as women, and it is women not only in the sphere we are talking about Sharia compliant finance, it's across the board.
Women are running 100 plus million from their homes. Statistics show that. And mostly the Kenyan women are now running majority of the businesses in this country.
Women are running businesses and managing household and contributing to the overall GDP of the economy.
Na mgogoro.